Spotlight.
Yes, kuna Spotlight, tuko na Masantula leo hapa bana. Leo tunaenda kimovie movie. Huyu hapa mzee, inakuwaje?
Poa poa, inakuwaje?
Uko fresh?
Kama kawaida mwanangu.
Mambo yanaenda?
Mia mia.
Mzee unajificha sana wewe.
Hakwezi, hamna hata maya kuku anajificha, lakini mwisho wa siku ataonekana tu. Kuku atatutoa tu. Hakitotoa watoto utaona. Vifaranga utaviona.
Unajua Masantula, watu wengi huwa wanapenda sana chemistry yako wewe, Tin White, Ringo na Mkojani. Unahisi kwa nini mkiigiza movie moja mnakuwa kama yani chemistry inakuwa kubwa na watu wanapenda sana?
Ni vile tulivyoishi. Tuliishi, sisi tunaishi kama familia. Kwa hiyo ina maana Lingo ananijua, Tini ananijua, Mkojani ananijua. Mkojani namjua, fulani kila mtu anamjua mwenzie. Kwa hiyo ni familia fulani hivi ambayo Mungu aliibariki tu ipo. Ndio maana mpaka sasa ipo.
Ila kuna muda ni kama mkawa mmeseparate hivi, kila mtu afanya kazi kivyake. Nini kilitokea? Mambo ya maokoto nasikia.
Maokoto ni moja na mbili mikataba. Kuna bosi anakuja anaweka lake, bwana wanangu mimi namtaka Tini na Lingo. Haga tukatai. Ni mkataba unasema unamtaka Tini na Lingo. Kuna mkataba utakuja unamtaka Mkojani, kuna mkataba utamtaka Masantula na Tini. Kuna mkataba yani iko hivyo, ni maisha ya mazingira. Unajua hata anayeweka hela anaangalia anapataje na kila anachokifikiria. Yeah.
Hivi Masantula, kwa ulioyapitia mpaka hapo ulipofikia sasa hivi, kati ya pesa na mapenzi, unaambia bwana Masantula, chagua njia moja upite, unapita wapi wewe?
Hakuna pesa bila mapenzi, hakuna mapenzi bila pesa. Vyote viko vina umuhimu wake kwa wakati wake. Vyote vina umuhimu. Siwezi kuchagua kimoja kwa sababu nikisema mapenzi, mapenzi yanaendaje bila pesa? Nikisema pesa, pesa inaendaje bila mapenzi? Vyote vina kila kitu kina wakati wake na ni vitu muhimu kwenye vitu. Katika vyote vinashabiana.
Pombe mapenzi. Pombe mapenzi.
Mapenzi. Hasa pombe unaingizaje na mapenzi?
Mapenzi.
Mapenzi ni automatically kwa sababu kama umeumbwa lijali au umeumbwa timamu, umevunja ungo au umebalee na uko timamu, unakataje mapenzi? Pombe ni kitu unakikuta. Kuna mtu mwingine anakuwa mpaka saizi anazeeka hajawahi kunywa pombe, lakini mapenzi ni yake. Kwa nini akatae mapenzi?
Masantula, hivi ni msanii gani wa comedy ambaye umpendi?
Simpendi yule ambaye hapendi na watu.
Ambaye hapendi na watu? Na ndio umpendi.
Simjui sasa, ila ambaye hapendi na watu, ila msanii yote anayefanya vizuri ni wa kwangu. Kwa sababu mpaka unafanya comedy watu wanakupenda, sio kazi ndogo. Kwa sababu comedy ni kipaji na ni automatically, au mforce mtu. Yaani sio kwamba hata kama ukiandikiwa lazima utakuwa na natural ambayo uko nayo. Hiyo comedy ni natural. Ni kile ambacho wewe ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo una kile unachokifanya ni automatically. Kwa hiyo ukiona mpaka umpendi, kwani unampendi? Basi afanye vizuri. Na kwani usimpende? Ambaye hapendwi wanaongea ni mashabiki. Sio mimi. Mimi siwezi kusema simpendi. Unaweza kama mimi simpendi, kuna watu wanampenda. Yeah.
Hivi pale Masauti Entertainment ambako mnawasimamia watu fresh, wewe unaenda kama nani? Maana mara nyingi wewe nakuona sana huko pale, uko nao, kuna mashughuli mbalimbali.
Hilo swali ni zuri sana kuliko swali ulilofikiria. Kuna wengi wanajiulizaga Masantula ni nani kwenye Masauti Entertainment? Mimi ni familia ya Masauti Entertainment. Labda nikwambie Masauti Entertainment sina mkataba, sina mpango wa mkataba, na sijui kama nitapata mkataba, na sifikiri kuwa na mkataba. Na wao hawana mkataba na mimi, na wategemee kuwa na mkataba na mimi, na hawana mpango wa kuniacha Masantula. Ni familia. Changu chao, chao changu. Kwa mnapati kama familia.
Wewe uko pale Masauti Entertainment na watu fresh wako chini yenu.
Ndio.
Unaonaje au unajisikiaje pale ambako unakuta watu fresh wanashindanishwa na makundi mengine kama Mabantu?
Wanajua. Una maana wanajua. Huwezi kushanishwa na kitu ambacho hakiwezekaniki. Leo wewe unanihoji mimi mpaka unakushanisha na labda na Vido au Roja Mastori au nani. Una kitu, kwa nini usimshanishe mtu ambaye kuna nyie mko wangapi mnaotangaza?
Kwa nini wakushindanishe wewe na Vido au na Roja au na Mila? Si ndio? Au na Bongo 24 labda kwa mfano. Kwa nini? Kuna kitu wameona una kitu ambacho ndio maana unafanya kushindanisha. Huwezi kushindanishwa na mtu ambaye hawezi, wewe sio type yako. Never.
Character ya uigizaji kama mwanamke, kuna watu wanaitendea haki sana, alafu na kuna watu wanaigiza as part tu ya maisha ili yaende. Hawa wanaitendea haki sana, wewe unawachukuliaje Masantula?
Ni sanaa na mambo mengi. Ni vile mtu alivyoamua na akaona hii ni kitu ambacho nikifanya watu watakipenda. Kama watu wakipenda ni kizuri. Kuna mwingine mpaka anakufa hawezi kuingia kwenye jeneza. Lakini kuna mwingine hata ufanye vipi, ukiambia jeneza anaingia.
Ngoja kwanza, kuna mwingine mpaka anakufa hawezi kuingia kwenye jeneza.
Kuigiza.
Ah, kuigiza, okay.
Wewe umeongelea part ya kuigiza. Kuna mwingine hawezi kuigiza akiingia kwenye jeneza mpaka anakufa. Hata umpe nini. Lakini kuna mwingine kitu cha kawaida hata umpe 10,000. Yaani unaona kila kitu sawa kwa sababu anaamini anapenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho wewe umependa na yeye alichopenda. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kiko tofauti hapo. Yote ni mimi naona kawaida.
Hivi Tin White ni mtu wa aina gani Tin White?
Ni mweusi. Wewe unamwona eti ni mweupe yule?
Kitabia labda, kitabia.
Kitabia vipi yani?
Yaani kwamba si mwanao umekaa naye unamjua?
Sio mwanao, ndugu yangu. Unajua kuna mtu ambaye mnakaa naye rafiki labda mdogo au mkubwa au blow dogo, lakini unafika kipindi kwa familia.
Ndugu yako.
Sasa kusema unamjuaje? Mimi ni mweusi, ninavyomjua mimi Tin White ni mweusi. Kitabia gani labda unasema wewe unachoki, labda kuna kitu umekiona kwake unataka kuniuliza kitabia gani uliona?
Ah, unajua kwa sababu gani nimekuuliza hivyo? Kuna movie mara nyingi tunamwona mtu miayusho miayusho, ila mimi Tin kwa uchache namjua kwenye maisha ya uhalisia ni mtu fulani smart sana kanyooka. Hasa nimekuuliza kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu. Jinsi alivyo, ile character ambayo huwa anaigiza kwenye movie ndio hiyo ambayo anaishi nayo kwenye maisha uhalisia au
Labda nikwambie kitu kimoja. Hata mimi mwenyewe ni smart.
ndio najua.
Unajua sisi tunachekesha watoto wenzetu lakini wenzetu wamenuna. Yule ni baba wa familia. Hiyo ni kazi yake kwenye familia yake, ni baba, analipa kodi au analisha familia, analipa ada, anafanya kila kitu. Au mambo mengine ya kawaida ni lazima uwe serious. Inategemea kwa muda gani. Sio kila muda wote, ila inategemea kwa muda gani. Userious ni kawaida kwenye familia. Yeye ni baba wa familia, lazima uwe serious. Hiyo ni kazi. Yaani ni kama wewe unavyokuja kunishikia mua. Huu ni mua. Japokuwa una maji au menywi. Wewe unajisikia lako kunishikia mua.
Kitu gani ukikiona kwa au tabia gani ukikiona kwa mwanamke ukiiona unaona huyu sio future wife.
Shobo. Mwanamke wa kweli hana shobo. Yaani unakuwa naye bado anatamani kuwa bado hajafikia ndoto yake anachokihitaji. Ukiona mwanamke ana shobo, usiforce. Unajua bado hajafikia hatua. Akifikia hatua yake utaishi. Mimi na mwanamke nimeishi naye miaka 20 mpaka leo huwezi kuamini. Na wasanii wote wanajua. Lakini kama mtu unayejua hata mmoja. Shobo ni shobo tu.
Na ni tabia gani kwa mwanaume ukiiona unaweza kusema huyu tajiri, huyu chawa?
Mwanaume
Yaani unajua kwa matajiri vijana wa town.
tajiri, kwenye utajiri siwezi kuongelea kwa sababu kwanza cha kwanza pesa haiongei na mwenye hela huwezi kumjua mpaka akwambie ana hela. Hata mwenyewe unaweza kuwa na hela lakini sijui kama una hela kuliko
Tumalize na hili. Hivi siri ya kuweka ndevu zako hivi ni nini?
ni kama mtu anayesuka. Kwani wasanii wanaosuka na mimi kuna tofauti gani? Si fashion.
Ah, hii fashion.
Yaani fashion.
Zinagharimu kiasi gani hizi ndevu zako kuzifanya hivyo, kuchanganya marangi hayo?
Na mwanangu mmoja anaitwa Stanley yuko Tabata. Yuko Tabata, ni kinyozi mzuri sana. Ndio anafanyia ndevu zangu analipea yeye, yani kila kitu anakifanya yeye. Kwa automatically waka tubageni nikifika na 50,000 na laki 10,000 15,000, mwanangu leo nataka nipendeze ndevu zangu, anafanya kazi. Yupo pale Tabata.
La mwisho, msanii gani wa Bongo Flava ambaye haumpendi?
Segeni. Akiimba nyimbo mbaya simpendi. Yoyote ambaye anaimba nyimbo mbaya simpendi. Ila mimi
Mbona kama mwaka huu toka umeanza mwaka 2024 kuna nyimbo mbaya zimetoka?
Siwezi kusema, naweza kusema mbaya lakini wewe unaipenda. Ila mimi binafsi napenda ninachokipenda. Ila hakuna nyimbo mbaya.
Nakujua Masantula unapenda sana
Umepokeaje? Yaani wewe umepokeaje?
unapenda sana bolingo wewe.
Ni kitu ambacho sio baya, ni nyimbo. Kwani sipende? Kwani bolingo sio nyimbo?
Unatuachaje sasa? Unatuachaje?
Kama alivyoniacha mama yangu niko Dar es Salaam, yuko Sumbawanga. Sijui hata nimemwachaje.
Unyama sana.
Amina.
Spotlight.